Tunazungumza hivi lakini mgeni wetu kashafika hapa. Tuko naye Majaliwa Bashima Shaban. Huyu ni meneja mahusiano wateja binafsi. Karibu sana bwana meneja.
Asante sana.
Imekuwa bahati kufanya kipindi na meneja bwana. Jambo la kumshukuru.
Majaliwa. Majaliwa.
Kwa kuanzia hapo tu, kabla tujazungumza lile kubwa ambalo pengine naweza limekuleta hapa. Yako mengi ambayo sisi tumekuwa tukiendelea kuyazungumza, yako mengi, Biasharika Challenge, bonge la mpango, huduma zenu, ziko huduma nyingi, tutazizungumza zote kwa ujumla. Lakini leo kwa kuanzia nitaka tuanze kufahamu kuhusiana na hii kampeni yenu ya no cost campaign. Of course tutazungumzia mikopo ya nyumba kwa ujumla.
Ndio.
Imemlenga nani? Mmekusudia nini kama taasisi kwa ujumla? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nishukuru kwanza kwa kuwa hapa na kufika hapa leo UFR. Ya, nashukuru sana. Kama ulivyotambulisha mwanzo, naitwa Majaliwa Bashima Shabani, natokea ofisi zetu za kanda NMB kwa ambazo ziko hapa Tabora. Kama ulivyosema ni kweli sisi kama NMB tuna huduma zetu za mikopo ya nyumba ambayo tumeanza miaka michache kidogo, sio mingi sana, kama mitano sita saba hivi. Tumekuwa tukitoa mikopo yetu ya nyumba kwa namna nyingi tofauti, kwa maana kwamba tunajua kabisa kwamba swala la ujenzi wa nyumba au swala la kumiliki nyumba Tanzania, hasa kwa wakazi au wananchi wenye kipato cha kawaida tunaweza kusema imekuwa ni kidogo ni changamoto na saa nyingine inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kama NMB tulileta huduma ya mikopo ya nyumba, sisi tunaita mortgage loan au makazi loan. Kwa hiyo ni mikopo ambayo inamwezesha mwananchi yoyote wa Kitanzania yoyote, kwa maana yoyote, awe Tanzania awe kokote aliko, as long as ni mwananchi, ni Mtanzania, kumwezesha yeye kwanza kabisa kwa aina nyingi tofauti. Sisi tuna aina kama 4 za mikopo ya nyumba. Tuna aina ambayo mtu anaweza tukamjengea nyumba mteja, kwa maana tukamwezesha yeye kujenga nyumba kuanzia chini mpaka nyumba ikakamilika. Kwa hiyo tunaweza, kwanza hilo ni namba moja, lakini tuna namna ambayo tunaweza
Twende pole pole hapo kwenye kumjengea nyumba inakuwaje? Mtu pitishe, umesema ziko aina 4 hapo kwenye hii mortgage loan. Ya kwanza umesema kwenye kumjengea nyumba kama taasisi na kwenda kumjengea mtu nyumba.
Ndio kumjengea nyumba. Kama taasisi tunamwezesha mwananchi au mteja wa NMB kuweza kujenga nyumba. Kwa maana kwamba sisi hatukujengei, tunakuwezesha wewe kujenga nyumba ambayo ni ndoto yako. Kwa maana gani? Tunajua kujenga ni gharama. Kwa hiyo sisi tunakupatia fedha ambazo wewe unataka kwa ajili ya kujenga nyumba yako.
Kwa mfano mimi nikisema nataka nijenge hekalu bwana, mimi dream yangu ni kujenga hekalu. NMB Bank wananipa fedha ambayo inaendana na budget ya ujenzi wa kile ambacho mimi nakihitaji.
Ndio ambao unahitaji wewe. Kwa maana gani? Nyumba yako unahitaji ni ya shilingi, inakukosti shilingi ngapi? Itagharimu shilingi ngapi kuanza kujenga kuanzia chini mpaka inakamilika? NMB watakupatia fedha kwa wewe kujenga hiyo nyumba ambayo ni ndoto yako wewe. Kitu kikubwa ambacho tunahitaji tu ni kwamba basi uwe una hati kwenye kiwanja chako, uwe na kiwanja chako na kiwe kina hati basi na kipato, kwa sababu mikopo yetu ya nyumba inalipwa na kipato ambacho wewe unakipata kila siku. Kwa hiyo kwa kutumia kipato hicho tutakuwezesha wewe kukupatia hiyo fedha. Tunajua kwamba zamani mtu alikuwa anajenga nyumba polepole kulingana na anavyopata mpaka anakamilisha miaka 5.
Naweza akachukua nyumba miaka 5. Kwa mfano kuna siku tumepita pala Lugano, ukaniambia bwana, unaona hilo boma pale. Hilo boma tangu mimi nahamia Kidatu bwana, juzi ndo nimeona limepauliwa, si ndio?
Mfano mzuri mzungumzie Lugano. Mimi nimenunua kiwanja 2013 lakini nimekuja kuhamia 2019.
Basi.
Umeelewa? Distance hapo ni miaka mingapi?
Sasa niambie wataki hiyo.
Miaka 6 ya.
Sasa
NMB wataki hiyo.
Interval ni kubwa. Yaani hapa wanachokiangalia ni kujaribu kumrahisishia Mtanzania kwamba usipoteze purpose, usipoteze lengo.
Mteja. Kwamba wataka kujenga nyumba ya vyumba 5 inajengwa ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja umehamia.
Unataka kujenga miezi 3 umemaliza au miezi 2 umemaliza.
Imemalizika.
Sasa mimi kuna jambo moja hapa akati anaendelea kuongea, natamani nifahamu kwamba mlengwa ni nani, anayelengwa ni nani? Kwa sababu umesema hapa kwamba tunaangalia na kipato. Sasa huyu mlengwa ni nani?
mlengwa katika mikopo yetu ya nyumba ni mwananchi yoyote ambaye anajishughulisha. Kwa maana gani? Tunajua kuna watu wanajishughulisha kwa kazi binafsi, amejiajiri, anafanya shughuli zake biashara. Kuna mtu ambaye ameajiriwa, lakini hawa kwenye kuajiriwa kuna waajiriwa wa aina nyingi. Kuna mtu ameajiriwa kwa mkataba wa kudumu, Kuna mtu ameajiriwa kwa mkataba wa muda mfupi mfupi, lakini kuna mtu ameajiriwa kwenye taasisi binafsi.
Ndio.
Kuna mtu ameajiriwa kwenye taasisi za serikali.
Ndio.
Mikopo yetu ya nyumba haibagui watu hawa wote niliowasema. Cha msingi anaingiza kipato, anafanya shughuli ya kumuingizia kipato. Basi ameajiriwa, anafanya biashara, wote wanaingia, ni walengwa. Lakini sio hivyo tu, inawezekana ameajiriwa lakini hayuko Tanzania, anafanya kazi nje ya nchi, lakini anatamani kabisa kujenga hapa nchini. Tunajua kumekuwa kuna changamoto nyingi. Mimi labda anakaa nje, unamtumia ndugu yako pesa kujengee nyumba, siku unarudi pesa ulizotuma sio nyumba uliokuwa unataka
Unakuta mabati tu yako store.
Nakuta kuna msingi tu.
kujenga. Kwa hiyo
Yaani bora hata ukute nyumba, unakuta msingi na mabati yako store. Alafu picha uliokuwa unatumiwa kule.
tofauti
Sawa, tulikuwa tunajaribu kuzungumza kuangalia haya maeneo kwenye mortgage loan. Umetupitisha kwenye eneo la kwanza katika yale manne, umesema nyinyi mnamwezesha mtu kwenye kujenga nyumba, lakini awe na hati kwa maana anamiliki kiwanja na vitu vingine kama hivyo.
kujenga nyumba, kiwanja.
Jambo la pili katika yale manne uliosema ni lipi?
Ndio. Jambo la pili, tunamwezesha mtu kumalizia nyumba. Tunajua inawezekana kabisa kaka Lugano hapa ameanza kujenga, lakini amefika stage fulani, kidogo hali inaenda, nguvu imepungua, haijaisha, imepungua.
Kumalizia nyumba. Akaishiwa nguvu.
Kwa hiyo sisi kama NMB tunaweza tukasema sasa tuna uwezo wa kukupa mkopo kumalizia hiyo nyumba yako pale ulipoishia, itimie kutokana na lengo lako. Kwa hiyo hiyo pia ni aina yetu ya pili, kwamba utuletee gharama zako ambazo zitatosha wewe kujenga hiyo nyumba, lakini sisi tukuwezeshe kukupa kiasi cha fedha ambacho kitamalizia hiyo nyumba yako. Hiyo ni aina yetu ya pili. Lakini pia tuna ukarabati wa nyumba. Inawezekana nyumba yako imekamilika kabisa. Sasa basi hiyo nyumba yako iliyokamilika, sisi tuna uwezo wa kukupa pesa kwa ajili ya kuikarabati. Nilijenga mwaka jana, mwaka juzi, nahitaji fedha niweze kuikarabati. Tujue tu thamani yake, tujue kipato chako, basi sisi tunaweza kukupatia fedha kwa ajili ya ukarabati wa hiyo nyumba. Lakini aina yetu ya nne kabisa, inawezekana mimi sitaki masuala ya kujenga. Kama tulivyosema, changamoto ya watu wengi wanaoishi nje, anatuma pesa kidogo kidogo. Sasa inakuwa labda anataka yeye anunue nyumba ambayo imekamilika. Cha msingi nyumba hiyo kama tunavyosema, swala letu la hati, hati ni hitajiko mama, kwa maana kwamba lazima liwepo, lazima kuwe kuna hati. Kwa hiyo sisi kama NMB tuna uwezo wa kukusaidia kununua hiyo nyumba ya ndoto yako ambayo wewe unaitaka sehemu yoyote Tanzania. Na nieleweke vizuri kwamba sio kwa sababu Majaliwa anatoka Tabora basi mimi na Lugano tuko Tabora lazima tununue nyumba Tabora au lazima tujenge nyumba Tabora. Hapana, sehemu yoyote Tanzania, cha msingi kuna hati.
Tumevizungumza hivi vitu vinne, lakini kuna mtu anatusikiliza hapa ni mteja mpya NMB. Huenda akajiunga na huduma za NMB leo, huenda akajiunga na huduma za NMB jana. Huyu anaweza akawa ni mnufaika wa hizi huduma ambazo tumezizungumza hapa.
Asante. Nadhani kama nilivyosema mwanzo, cha msingi sisi tunasema hatuwahudumii wateja peke yake ambaye wako NMB. Wateja wote ambao kama yuko NMB au kama hayuko NMB, amejiunga leo, hajajiunga kabisa, anahitaji sisi mkopo. Tunaweza tukasema bana, karibu, kwa sababu NMB ipo karibu yako, unaweza ukajiunga muda wowote na kuanza kupata hizo huduma. Cha msingi tu ni kwamba una kipato na una hilo lengo ambalo umesema unataka kujenga nyumba. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo, na kama ulivyosema ni kwamba sasa nini no cost campaign, hili neno lina maana gani? Tunajua kabisa kwamba mikopo yetu ya nyumba sisi kuna vigezo vyetu. Kwa maana mimi nataka kujenga nyumba, tutahitaji tujue kwamba gharama za ujengaji wa nyumba ni nini. Kwa hiyo utatakiwa ufanyike uthamini wa kujua thamani ya hiyo nyumba unaoitaka kuijenga, gharama zote tunaita BOQ. Lakini inawezekana mimi nataka kununua nyumba. Je, hiyo nyumba ina thamani gani? Tunasema inatakiwa ifanyiwe kitu kinaita valuation. Tujue valuation ni nini. Hizi ni gharama ambazo wateja wetu wamekuwa wakiingia kabla ya kukupa mkopo. Maana yake ni kwamba kabla hujapewa mkopo lazima uandae either valuation kama unataka kununua nyumba, kumalizia nyumba, au unataka kukarabati nyumba yako, lazima uandae valuation. Lakini kama unataka kujenga lazima uandae BOQ, gharama za ujenzi, kwamba gharama za ujenzi wangu ni nini. Hivi vitu vinafanywa na wataalam, na wataalamu wale wanachaji gharama. Kuna gharama ambazo inakadiriwa mpaka kufika 800,000 kwa ajili ya kugharimikia wewe kuweza kufanya. Sasa kuna wateja unakuta anahitaji mkopo lakini hana hicho kiasi cha kufanya hivyo. Sasa NMB tumeleta sasa kitu kinaitwa no cost campaign. Kwa maana gani? Gharama hizo zote za mwanzo NMB tutakulipia.
Tunawasaidiaje watu wa staili hii hapa? Unakuta mtu sio mtumishi wa serikali, hana biashara, ameajiliwa kwenye taasisi, si ndio? Tunafahamu baadhi ya taasisi pia zimekuwa zikiwa hazitoi Mkataba ule ambao labda tunauona au wa kimaandishi au wa nini, kwa sababu sisi tunakuamini wewe ni mfanyakazi mwenzetu, wewe wanakuongezea tu muda wa kufanya kazi bwana, wewe endelea kupiga mzigo, endelea kupambana, wewe piga mzigo tu.
Endelea kupambana. Wewe pambana.
Maandishi ya mkataba yako wapi hayajulikani.
Wewe wa kwetu.
Wewe endelea kupiga mzigo na mshahara mzuri, analipwa mpunga mzuri, sawa. Na pengine labda unapitia benki, sawa, au wakati mwingine anapitia labda kwa mhasibu fulani, anachukua hela mwisho wa mwezi, mpunga anapewa vizuri, na akaja kwenu ukazungumzia hati ya nyumba anayo, yaani amini hati ya kiwanja anayo, iko vizuri, kutaka kitambulisho cha NIDA anacho. Shida inakuja ni kwamba mkataba wake wa ajira hata huo ambao umesema temporary ana, tunamsaidiaje mtu wa staili hiyo?
Huyo tutamshauri kwa sababu ukiniambia mimi nina ajira alafu ninafanya kazi sijui inaisha lini, manake. Manake kama sina mkataba ulioandikwa, manake ajira yangu sijui inaisha lini.
Haina ukomo, haijulikani ukomo.
Haijulikani ukomo wake. Kwa hiyo na tunasema kwenye mikopo yetu ni vizuri tukajua ukomo wa mkataba wako. Kwa hiyo hatuwezi tu kufanya kwa kutumia kichwani kwamba bana mimi napata mpunga mzuri lakini ajira yangu inaisha lini. Nisije nikakupa mkopo wa miaka 3 lakini kumbe ajira yako ni mwezi mmoja na hakuna hata maandishi. Basi nijue kwamba ajira yangu mimi bana ni mwaka mmoja, lakini baada ya mwaka mmoja naweza nikarenew nikapata mkataba mwingine. Lakini kama sijui chochote inakuwa ngumu kwa sababu hatujui wewe kazi yako inaisha lini.
Kwa hiyo tunamshauri nini?
Cha kumshauri aongee na mwajiri vizuri.
Hata janja janja Lugano. Ngoja kwanza. NMB hatutaki janja janja.
Ndio maana sisi tumenyooka.
Wewe kama una mambo yako Lugano janja janja huku umetukosa.
Mimi nimenyooka. Dokta, kwani kuna shida?
Nisikilize Lugano, kwa sababu tunachokitaka sisi kurahisisha maisha. Bwana Majaliwa, Mr. Majaliwa amezungumza vizuri sana. Kama badala ya kujenga nyumba miaka 6 unajenga miezi 3 au mwezi, alafu ile hela utailipa miaka 6.
Unajenga miezi mitatu au hata mwezi.
Sio, unaelewa vizuri.
Miaka 6.
Sasa Ashira umetaka ujanja kwa unataka kwenda na story pale bwana, mimi nafanya kazi taasisi fulani.
Kwani kuna shida? Kuna shida.
Alafu akupe.
Kwamba bwana yule pale ninayefanya naye taasisi mimi sasa hivi ameshakuwa kama uncle. Umeelewa? Uncle.
Simwiti boss tena.
Ni uncle.
Labda cha kusaidia Karugano, labda kama kuna kipato kingine, kuna vipato ambavyo tunavikubali ukiachana na biashara na ajira. Inawezekana sasa mimi sina mkataba lakini nina nyumba zangu tayari nimeishajenga na nimepangisha.
Okay.
Kwa hiyo nina watu wamepanga wananilipa kodi kila labda baada ya miezi kadhaa. Hicho kipato pia tunaweza tukakitumia kama kitu cha kukupa wewe mkopo. Kwa hiyo inawezekana nataka kujenga nyumba nyingine, ajira yangu kama unavyosema labda nina mkataba au sina mkataba au sina ajira, sifanyi biashara, sina ajira, lakini mimi nina nyumba ambazo napangisha. Hicho pia ni kipato ambacho tunaweza tukapata.
Kuna hii bonge la mpango ambayo tunaizungumziaga hapa mara sana sana sana, karibia kila kipindi ambacho tunakifanya Darajani lazima tuzungumzie bonge la mpango. Kwa Tabora hapa imekaa vipi? Kampeni ipo na watu wanaondokea, wanajiondokea na zawadi ambazo tunazisema, na kama ipo labda kama una mfano hata mmoja tupe picha yani bonge la mpango kwa kwetu hapa Tabora hapa.
Atupe picha ile ya bonge la mpango tulikofikia. Of course ni season 3 sasa hivi, lakini nataka tuipate picha kwa sababu na hudumu kanda ya magharibi kote, Katavi, Kigoma na hapa nyumbani Tabora.
Picha yake ikoje?
Asante sana. Kama ulivyosema, Bonge la Mpango ni kampeni ambayo imeanza nadhani mwezi wa 4 Tanzania nzima. Ni kampeni tunayofanya Tanzania nzima, na kama ulivyosema hii ni phase nyingine tunaweza kusema tunaenda kuianza, na kuna sehemu tumeianza. Tuna phase ya kwanza tulifanya ambayo tulizunguka Tanzania nzima. Kwa kanda yetu ya magharibi kama tuna, kwa taarifa tu, sisi tuna mikoa 5.
Okay.
Tuna Simiyu, tuna Shinyanga, tuna Tabora, tuna Kigoma na tuna Katavi.
Hiyo ni kibenki.
Hiyo ni kanda ya magharibi kibenki.
Kibenki ya sasa, yes.
Lakini pia tuna wilaya mbili za Geita ambao tunasema ni Bukombe na Mbogwe. Hizi pia ziko kanda yetu ya magharibi. Kwa hiyo Bonge la Mpango lilipita kwa mara ya kwanza. Limepita kwenye baadhi ya matawi yetu tunaweza kusema. Hasa lengo ni kuwaamsha watu kuhusiana na kufungua akaunti na huduma za NMB. Kuwajulisha watu kwamba kufungua akaunti sio haihitaji nguvu kubwa. Sisi unafungua akaunti kwa shilingi 10,000, unapata kadi hapo hapo. Yaani nikiwa na kitambulisho tu mimi nafungua akaunti na akaunti yangu inafanya kazi na napata kadi hapo hapo. Hiyo ilikuwa ni phase 1, tumetembea kanda yetu nzima. Lakini sasa tulienda na phase 2. Sasa kama ulivyosema tunakuja na phase nyingine ambayo sasa hii tunakuja ni bonge la mpango, lakini pia tunaenda sasa hasa kwa wakulima. Nadhani tutakuja tena mara nyingine kuiongelea zaidi, lakini sasa tunakuja na bonge la mpango na sasa tunaenda kwa wakulima. Kwa maana kwamba kama tunavyojua kanda yetu magharibi, ukiangalia ukanda mkubwa wa Katavi ni kilimo.
Kwa hiyo tunakuja sasa kuwaamsha pia wakulima kwamba jamani, kuna huduma nyingi.
Kuwatizama kwa jicho la tatu sasa wakulima.
Kwa jicho la tatu tumeshawatazama, lakini tunataka kuwajulisha kwamba huduma ni nyingi sana zinazowahusu nyinyi wakulima kama wakulima. Usijione unalima mpunga ukahisi wewe sio mtu wa benki. Usijione wewe ni mfugaji ukaona kwamba mimi benki hawanijui au sina huduma, lakini hapana. Tuna huduma za akaunti, tuna huduma hadi za mikopo zinazohusiana na wakulima au na wafugaji. Kwa hiyo tunakuja sasa hiyo kuwaelimisha kwamba wao pia ni wateja wa NMB. Ndio maana tunasema NMB iko karibu yako.